Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 2, 2025, siku Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kitongoji cha kosa huduma miaka 30. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema kitongoji cha kosa huduma miaka 30. Na Othmani atia mguu uraisi Zanzibar. Othmani atia mguu uraisi Zanzibar. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ni endapo ACT Wazalendo itampitisha kupeperusha bendera yake, asema analeta maendeleo, uadilifu na uwajibikaji, aibua tuhuma za ufisadi, Mwinyi ajiandaa kujiuzulu. Huyo ni Othmani atia mguu uraisi Zanzibar. Na viongozi wa dini tuungane yajayo 2025. Anasema viongozi wa dini tugange yajayo 2025. Lissu atoa masharti matano Chadema. Huyo ni Tundu Lissu atoa masharti matano Chadema. Kuna nini Chadema? Lakini gazeti lako la Mwananchi linaandika Lissu atoa masharti matano Chadema. Lakini ukurasa wa pili, Benki Kuu yaonya mikopo ya nyoka kunyonyesha kobe. Hiyo ni ukurasa wa pili, inasema Benki Kuu ya onya mikopo ya nyoka kunyonyesha kobe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa inayosema Tanzania yaimarisha uwezo wa biashara mtandao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Na Kiswaga, hotuba ya Rais Samia imeonyesha kazi nzuri zinazofanyika. Huyo ni Kiswaga asema hotuba ya Rais Samia imeonyesha kazi nzuri zinazofanyika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni Lissu amulika hatari Chadema. Huyo ni Tundu Lissu amulika hatari Chadema. Ayatuma salamu za mwaka mpya kwa wafuasi wake na wanaotaka wajilinde kwa maisha na usalama wao. Pia wahakikishia wanaepuka vishawishi vyote. Amtaka Mnyika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki badala ya kujificha kwenye mizengwe ya upendeleo. Atuma salamu pia kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuwataka kuepuka rushwa ya fedha na hoteli za kulala wakati wa uchaguzi. Hiyo ni habari inayosema Lissu amulika hatari Chadema. Na Ulega ampa maua Rais Samia kwenye barabara. Ulega ampa maua Rais Samia kwenye barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti la Jamvi la Habari lenye habari kubwa inasema naibu mwanasheria mkuu wa serikali ahani msiba wa Jaji Werema. Na habari kubwa ni Dr. Samia amefanya makubwa 2024. Hao ni wadau watoa neno, wasifu utendaji kazi wake, kasi kubwa ya utekelezaji wa miradi nchi nzima. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wananchi wa ukaribisha mwaka mpya huku bei za mafuta zikishuka. Wananchi wa ukaribisha mwaka mpya na huku bei ya mafuta ikishuka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kurasa za mbele. Ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru tukiliangazia asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema TRA yavunja rekodi makusanyo ya kodi. TRA yavunja rekodi makusanyo ya kodi. Lakini uwekaji viwango vya riba wabadilishwa BOT. Uwekaji viwango vya riba wabadilishwa BOT. Na kuna habari kubwa inayosema Dr. Mpango liombeeni taifa. Huyo ni makamu wa rais Dr. Isidori Mpango wasema liombeeni taifa. Siri bei ya petroli dizeli kushuka nchini. Rais Dr. Mwinyi afunguka ukuaji utalii na maadili nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari kubwa inasema wenye ulemavu 188 wachunguzwa moyo. Watu wenye ulemavu 188 wachunguzwa moyo. NMB yapongezwa kwa kuiunga mkono serikali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwa asubuhi ya leo lina habari inayosema ukurasa wa 3, asilimia 59 majeruhi Moi ajali za barabarani. Asilimia ni 59 ya majeruhi waliopo Moi ni wa ajali za barabarani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Uchaguzi mkuu 2025 watawala mahubiri Uchaguzi mkuu 2025 watawala mahubiri, viongozi wa dini wakemea dharau na kiburi. Lakini Dr. Mpango ataka taifa kuombewa amani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Linasema uchaguzi mkuu 2025 watawala mahubiri. Lakini Lissu avichana vyama vya upinzani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, asema Lissu avichana vyama vya upinzani, wapongeza serikali kwa hakika wa matibabu. TRA yataja sababu 8 kuvunja rekodi ya makusanyo 2024. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 inasema TRA yataja sababu 8 kuvunja rekodi ya makusanyo 2024. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini watano kujaza nafasi za walimu waliopata ajali, aliyebaki kuhamishwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 nasema watano kujaza nafasi za walimu waliopata ajali, aliyebaki kuhamishwa. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Ipata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa. Tunaanza na habari inayopatikana ukurasa wa 3 inayosema Tanzania yazidi kuzoa tuzo mwaka 2024. Lakini maono ya Rais Samia yazidi kuipaisha Tanzania duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wenye ulemavu 188 wapima moyo Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa 8. Na habari kubwa inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira inasema Ulega ampatano Dr. Samia ujenzi wa barabara, atangaza mkakati wake wa kufungua fursa zaidi kiuchumi kwa mikoa ya kusini. Kero ya foleni Mbagala kupatiwa dawa ya kudumu. Lakini Askofu Ndizenye ataka amani izidi kudumishwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania yazidi kung'ara Afrika, lakini mwaka waanza kwa kicheko kwa wenye vyombo vya moto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari na lenyewe gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo linaandika habari inayosema wananchi waikaribisha mwaka mpya 2025 huku bei za mafuta zikishuka. Wananchi waikaribisha mwaka 2025 huku bei za mafuta zikishuka. Ulega kero ya foleni Mbagala kumalizwa. Huyo ni Ulega asema kero ya foleni Mbagala kumalizwa. Atangaza kuanza mchakato wa upanuzi wa barabara inayotaja kumaliza foleni upande wa kusini mwa Dar es Salaam na kufungua fursa zaidi kiuchumi kwa mikoa ya kusini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Balozi Kombo, kuimarika miundombinu ya mahakama itawezesha wananchi kupata huduma sehemu nzuri. Na TRA ya kusanya trilioni 8.741 robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024 2025. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Mwanahalisi na lenye lina nini? Ni Chadema yaingia kwenye mfumo. Hilo ni gazeti la Mwanahalisi linaandika Chadema yaingia kwenye mfumo, mradi gombanishi wanasa Mbowe, Lissu Wenje adaiwa kutumika kupasua chama. Lakini mwaka mgumu, wimbi la utekaji utesaji la kosa ufumbuzi, uchaguzi wataja kuwa kipimo kizito. Lakini ngoma mbichi ni nini? Basi ni gazeti lako la Mwanahalisi linakupa habari zaidi, pata nakala yako. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lina habari inayosema hotuba ya Rais Samia yamvutia Festo Kiswaga. Lakini bei ya petroli na dizeli yaendelea kushuka. Rais Samia alivyong'ara dunia ni 2024, aimarisha uhusiano wa kimataifa. PhD za heshima zathibitisha uimara wake. Mkutano wa G20 wamweka pazuri kimataifa. Hilo ni gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika TRA ya kusanya trilioni 8.741 kwa miezi mitatu. Mwezi Desemba yavunja rekodi ya makusanyo tokea kuanzishwa kwake. Makusanyo yafikia asilimia 19.05 ya ukuaji. Mwenda anika mambo 8 kufikia makusanyo ya trilioni 30.04 kwa mwaka. Na DC Hashim Akomba anza kukaguzi miradi ya maendeleo Geita. Huyo ni DC Hashimu Komba anza ukaguzi wa miradi ya maendeleo Geita. Na Omo wa ACT atangazania kuwania uraisi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Dira, huku Ulega kumaliza kero ya foleni Mbagala. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, sasa tuangazie kwenye Kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Diarra ya awatisha TP Mazembe. Huyo ni Djigui Diarra awatisha TP Mazembe. Lakini kocha Hamadi Miloud akabidhiwa Singida Big Stars. Kevin Naftari atakiwa Ken Gold kwa mkopo. Simba ya hapa kuwafunga Sufficiency kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Faisali sasa mwanzo mawazo ni kucheza Ulaya. Huyo ni Feisal Feitoto asema mawazo yake ni kucheza Ulaya. Lakini TP Mazembe sasa ya Mgwaya Ramovic. Morrison Ken Gold kimeeleweka. Lakini Hemedi Morocco aitaka Mapinduzi Cup. Hiyo ni habari ukurasa wa 15 kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Simba yatua Tunisia kibabe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ukurasa wa michezo. Kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika gusa achia tende, gusa achia twende yaitisha TP Mazembe. Diarra akoleza moto Ramovic kicheko. Kamara msihofu asema lazima akieleweke. Fadlu atoa msimamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini Gomez aanza mwaka vibaya. Hiyo ni kimataifa, anasema Casemiro akubali kuondoka Man United. Hiyo ni habari ya mchezo kwenye kurasa za mbele kimataifa, anasema Casemiro akubali kuondoka Man United. Na kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Yanga matumaini kwa Diarra dhidi ya TP Mazembe. Rais Mwinyi aipongeza NMB kudhamini kushiriki siku ya mazoezi kitaifa Zanzibar. Lakini Singida Big Stars ya shusha bonge la kocha. Simba yatua Tunisia na matumaini kibao. Lakini mtukutu Bernard Morrison arejea ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Arajiga komba watokeza chani. Dr. Mwinyi aisifu NMB kusapoti michezo. Lakini kocha Kilimanjaro Stars awaaza makubwa Mapinduzi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira linaandika Mwinyi apongeza wadhamini siku ya mazoezi ya kitaifa. Simba yatinga Tunisia kwa kishindo. Kilimanjaro Stars ya ahidi makubwa Mapinduzi Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo na lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba yatua Tunisia kibabe, mashabiki waitakia ushindi. Lakini Rais Mwinyi aipongeza NMB kuunga mkono miaka 61 mapinduzi ya Zanzibar. Max Diarra wako fiti kuivaa TP Mazembe Jumamosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.